Muda mchache uliopita tumeshuhudia kupitia mitandao ya kijamii klabu za Simba na Yanga zikiachia jezi mpya ambazo watazitumia kwenye mashindano ya kimataifa. Simba Sports Club wameachia jezi mpya ambazo watazitumia katika kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Then Young Africans wameachia jezi ambazo watazitumia kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Mi naomba nizilinganishe kwa ufupi kidogo hapa, alafu wewe utaniambia ni jezi ya klabu gani ambayo umeiona ni kali kuliko jezi nyingine. Naomba swala la ushabiki tuweke pembeni kidogo, kwa sababu tukileta ushabiki tutatoa majibu ambayo sio sahihi. Haya, let's go. Kuna hii hapa home kit ya klabu ya Simba red, kama kawaida kala ni red, yani nyekundu. Unaona vizuri kuna sanda hapa, jina la mtengenezaji wa jersey ipo Mokola, mdhamini wa klabu ya Simba. Alafu umeiona design yake vizuri eh? Hii ndo home kit ya klabu ya Simba. Haya, tukaiangalie home kit ya klabu ya Yanga. Hii hapa hii. Haya, kwenye mdhamini hapa kuna Wismo, alafu kuna GSM ambaye ndo mzalishaji wa jersey. Then utaona hapa design tofauti tofauti. Hii ni rangi ya kijani. Hii ndio home kit ya klabu ya Yanga, itazame vizuri. Haya, twende kwenye away kit. Away kit kama kawaida Simba huwa wanatumia rangi nyeupe. Hii hapa home kit ya klabu ya Simba. Rangi nyeupe umeiona vizuri, wadhamini ni wale wale Mokola. Hii hapa hii away kit ya klabu ya Simba eh. Umeiona vizuri eh? Iangalie vizuri. Haya, twende tukatazame away kit ya klabu ya Yanga. Hii hapa hii. Wadhamini wale wale Wismo then JSM. Hii hapo hiyo. Itazame hiyo. Umeiona vizuri eh? Haya, last hii hapa ndo ya mwisho kabisa ambayo ni third kit. Hii hapa hii. Simba Sports Club ni blue. Hii hapa blue ya Simba Sports Club third kit. Umeiona vizuri eh? Tazame vizuri nataka uiangalie vizuri ili uwe na kitu cha kusema baadaye kwenye comment section. Haya, twende tukaitazame third kit ya upande wa klabu ya Yanga. Hii hapa hii. Umeiona eh? Nadhani utakuwa umeziona vizuri sasa. Mimi naomba uniambie kitu kimoja tu hapo kwenye comment kwenye hizo jezi zote tatu. Tatu za upande wa Yanga, tatu za upande wa Simba. Ni klabu gani ambayo kiukweli, tutoe mambo ya ushabiki, tuondoe kabisa dhana ya ushabiki, tuongelee ukweli fact. Ni klabu gani ambayo unaona imetisha sana katika swala zima la ubunifu kwenye jezi hizi hapa za kimataifa? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.